Swala jingine ambalo linafungamana na safari tuliwahi kuligusia huko nyuma, suala la almallah. Mtu ni captain katika meli au ni tunaweza kusema ni pilot wa ndege au ni dereva wa gari, kama ni basi au lori. Kazi yake yeye ni safari, ndio shughuli yake. Kutoa gari hapa atakwenda nalo Mbeya, baada ya siku mbili tatu akifika atoke tena Mbeya, ageuze arudi huku. Yaani kazi yake ni safari. Na Ramadhani imeingia, kazi yake yeye, maisha yake yeye ni safari tu, ndio kazi yake. Sema nakwenda kazini leo, basi ni safari, atachukua atakwenda huku, ima kupeleka mizigo au kupeleka abiria. Je, na yeye atakuwa anaruhusiwa kufungua? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala amelijibu swala hili, anasema wakadhalika almallahu alladhi lahu makanun fil barri yaskunu, yani hukmuhu hukmu almusafir. Kadhalika yule kapteni au baharia ambaye nchi kavu ana makazi anayoishi, hukumu yake itakuwa ni hukumu ya msafiri. Ana nyumbani kwake, ahali yake, lakini shughuli zake ni baharini. Ingia aendesha meli kwa hapa akaenda Komoro peleka abiria au meli ya mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo huyu hukumu yake ataambiwa ni hukumu ya msafiri vile vile, kwa maana ya kwamba anasema fa amma man kana ma'ahu fi safinati imra'atuhu wa jami'u masalihihi wa la yazalu musafira fahadha la yuqassir wa la yaftur. Ama yule ambaye katika jahazi hilo ni pamoja na mke wake na masalihi yake yote yako hapo, na akawa bado anaendelea kusafiri, huyu hatapunguza swala wala hatafungua, kwa maana yuko na familia yake katika chombo hicho, ndimo wanaposafiri, pengine wanakaa humo humo kwenye meli. Ziko meli za namna hiyo, wafanya kazi wako na familia zao, wanasafiri masafa marefu, kwa mambo yao yote yako humo humo, kama vile yuko nyumbani kwake, kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Pengine meli ya mizigo kutoka Mashariki ya Kati atakwenda Singapore, atakwenda Amerika ya Kusini, miezi iko ndani ya maji, lakini yuko na familia yake. Huyu haambiwi kwamba ni msafiri anayestahili kufungua, kadhalika anayestahili kupunguza swala. Ikiwa ni tofauti na hivyo, hukumu ya msafiri itamgusa, kwa maana anasafiri ameacha ahali zake nyumbani kwake, hukumu ya msafiri itamhusu yeye. Kwa hiyo ataangalia wepesi kwake yeye kufunga au wepesi kwake yeye kufungua. Yeye ni dereva, anatoka na basi kutoka hapa mathalan Tanga, anapeleka abiria Arusha. Leo anakwenda, kesho anarudi. Kwa hiyo ataangalia, je, nikitoka hapa na basi naenda mpaka Arusha, saumu haitakuwa na dhiki kwangu mimi? Kama hamna dhiki iliyokuwa afdal kwake yeye kufunga. Kwa ile tafsiri tumehitaji baadhi ya wanawachuoni. La ina dhiki, basi ruhusa ataipata, atakuja kulipa siku nyingine. Pia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alizungumza kuhusiana na baadhi ya mataifa ambayo maisha yao wao ni kurandaranda katika miji au katika majangwa na mapori. Kuna baadhi ya mataifa zamani yalikuwa kuna tabia hizo, sasa hivi imekuwa ni baadhi ya makabila tu katika baadhi ya nchi, hawakai sehemu moja. Kiangazi wanakuwa kwa mahali fulani, wakati wa kusi wako upande fulani. Wao wanahangaika, wanatangatanga na wanyama wao tu, tafuta malisho, tafuta maji.
Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwa wakati huo anasema wa ahlul badiya ka a'rabi al-arab, na watu wa maporini, watu wa majangwani kama vile mabedui wa Kiarabu, ka a'rabi al-arabi, kama mabedui wa Kiarabu, wal akradi na Wakurdi, waturki na Waturuki, wa ghairihim, na wasiokuwa hao, alladhina yashtuna fi makani wa yasifuna fi makani, ambao wanakuwa katika wakati wa shitaa, katika wakati fulani. Shitaa maana yake ni kusi, kama hivi sasa kwetu hivi sasa hii ni kusi, kishaingia June, Julai, kusi sasa. Wayasifuna fi makani, na wanakuwa saifu katika wakati mwingine, yani kipindi cha kiangazi wanakuwa wakati sehemu nyingine. Idha kanu fi hali dhanihim min almashi ila almasif, wanapokuwa katika hali ya kutembea kwao, min almashta ila almasif, min almashta ila almasif, kutoka sehemu ya shitaa ya kusi kwenda sehemu ya kiangazi. Wa min almasifi ila almashta, na kutoka sehemu ya kiangazi kwenda sehemu ya kusi. Fa innahum yuqassirun, wao watapunguza swala. Sasa tunapozungumza hukumu ya kupunguza swala na hukumu ya kufunga na kufungua inaingia hapo hapo. Kwa hiyo kile kipindi wao wanasafiri, mathalan watoka hapa wanakwenda mji mwingine, kile kipindi cha shitaa wanaikimbia labda saifu kwenda mahali fulani, wanakimbia kiangazi wanakwenda kwenye saifu, yani kwenye shitaa, kwenye kusi, wanakimbia shitaa saifu, yani kiangazi, wanakwenda katika shitaa, yani kusi. Kile kipindi cha safari kile wataruhusiwa kufungua. Wa amma idha nazalu bimashtahum wa masifihim, ama watakapokuwa sasa wameshafika wameshukia katika sehemu ile ya kusi yao au sehemu ya kaskazi yao, lam yuftiru wa lam yuqassiru, hawatafungua wala hawatapunguza. Wa in kanu yattabi'una almara'i, ijapokuwa wakiwa wanafuata malisho. Wallahu a'lam. Kwa sababu mtu anaweza kusema na wale pia nao ni wasafiri, huwa wanatangatanga, hawana nyumba, wanatembea na mahema wao, wanatembea na mahema yao, kutoka hapa wako hapa, kutoka hapa hivyo hivyo. Hapa malisho yamekwisha, wanahama wanakwenda sehemu nyingine. Maji hapa yamekauka, watasafiri kama kilomita 30 40 wafuata maji. Kwa wanatangatanga na dunia. Kwa ufupi ni kwamba mtu ambaye kazi yake katika mchana wa Ramadhani, kazi yake yeye ni safari, huwa anasafiri kama ni pilot wa ndege au kama ni dereva aendesha gari ya aina yoyote ile, anasafiri masafa ambayo anaruhusiwa kufungua. Sheria inamzingatia kwamba yeye ni msafiri, kwa hiyo ataangalia iliyokuwa sahali kwake yeye. Hukumu ya safari haijamtoka. Mtu atakapotoka hali ya kuwa ni mwenye kusafiri kisha akafungua, kwa maana akafuata rukhsa, thumma aqahu aiqun faraja, kisha kikamkinga yeye kipingamizi, akapata mikingamo kwenye safari yake, kuna kitu kimemkinga asisafiri, labda kishatoka anaelekea Dar es Salaam, amefika Kabuku kuambiwa bwana, huku kuna jambo limetokea, itabidi urudi. Na alishachukua ruhusa, akaona mimi niko safarini, wacha nifungue. Kwa hiyo akarudi. Je, sheria inamwambiaje? Kwa sababu kitaratibu inavyotakiwa, mtu anapokuwa safarini ni ruhusa kufungua. Ataangalia kama kufunga kwake yeye ni jambo thakili, ni zito kwake yeye, maadamu yuko safarini, sheria inamwambia ruhusa kufungua. Lakini mathalan akiona kwamba anaweza kufunga na hakuna athari yoyote, ataweza kuhimili, sheria pia inamwambia umeruhusiwa kufunga. Sasa huyu mmoja amechukua ruksa kwamba mimi nachukua ruksa ya kufungua kwa sababu niko safarini, kwa aya faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yule aliyekuwa ni mgonjwa miongoni mwenu nyinyi ni mgonjwa au yuko safarini, atafungua na atalipa katika siku nyingine. Sasa mtu anashachukua ruksa hiyo ya kufungua, akafungua, lakini kule anapokusudia kwenda hakufika, Akalazimika kurudi katika mji wake na hali ya kuwa yeye amefungua, safari imekufa. Nini hukumu yake? Je, atalipa kafara pamoja, atalipa saumu pamoja na kutoa kafara, au atalipa saumu tu au madha? Jawabu ni kwamba atalipa saumu tu ya siku ile, na wala hakuna uwajibu wa kulipa kafara juu yake, kwa ijmaa ya wanawachuoni. Asema Imamu Ibn Abd al-Barr, waqad ajma'u annahu law masha fi safari hatta taghiba buyutu al-qarya wal-misr fanazala faakal ثم عاقه عائق عن النهوض في ذلك السفر لم تلزمه كفارة. Anasema wameafikiana wanawachuoni kwamba lau mtu atatembea katika safari yake mpaka akatoweka kwenye nyumba za kijiji chake au mji wake, kisha akafika mahali akasimama akala, lakini kikamzuia kizuizi yeye cha kuendelea na safari, hakutamlazimu yeye kafara, kwa maana kwamba atalipa tu.